Ndugu zangu Waislamu, pengine mwezi wa Dhulhijja utatokea katikati ya wiki ijayo. Ni sunna, bali baadhi ya maulama wanasema ni wajib kwa yule ambaye ana azma ya kuchinja udhiya, lazima ajizuie kukata nywele zake, kukata kucha zake, kukata ngozi yake mara tu unapoanza mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Unapoanza mwanzo tu wa Dhulhijja, Muislamu ambaye ana azma ya kuchinja udhiya siku ya Idi au katika ayamu tashriqi thalatha, anatakiwa ajizuilie kukata kucha zake, kukata nywele zake, na pia ngozi yake asiyekate. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawahu al-Imam Muslim, idha ra'aytum hilala dhil-hijja wa arada ahadukum an yudhhi falyumsik min sha'rihi wa adfarihi, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Mtakapouona mwezi wa Dhulhijja na mmoja wenu akitaka kuchinja udhiya, na ajizuie kukata kucha zake, na pia ajizuie kukata nywele zake, wa fi riwaya wajildahu, pia ajizuie kukata ngozi yake. Hii ni sunna na hii ni tashabuhan bil hujjaj, kwa ajili ya kujifananisha na mahujaji waliokule wanaotekeleza ibada hii ya haji.